Lakini leo angalia wanawake, kwa sababu ya maisha, wanajua mwanamke kuvaa wigi amelaaniwa, lakini huyo mwanamke ndo afanya biashara kuuza mawigi. Kisha kwambia maisha, shekhe, huwezi nilipia nyumba mimi, mke mume wangu ameniacha na watoto watano, nisipofanya hivi mimi hali itakuwa wasi. Kuna mama mmoja aliwahi niambia kwa simu, simjui ni nani, Allah azidi kumpatia thabati, asema yeye yuko na watoto watatu, kutokea au watoto wainukie, amewalea kwa yeye mwenyewe kujiuza. Hiyo ndo njia ametumia kuwalea watoto wake. Lakini sasa imefikia wakati wajiuliza, mimi na madhambi mengi niliyokuwa nayo, watoto niliowalea kwa hali hii, kweli nikifa watasema Allahumma ighfir laha warhamha? Hawezi. Sasa mmeamua nibadilike, niuze viazi karai. Wale tuliokuwa tufanya biashara na wao wanakuja, wewe umejichagulia kuteseka mwenyewe. Wewe ilikuwa wapiga pesa mzuri kwa siku dola 200 300 wapata, na pesa ya haramu huwezi fanya maendeleo nayo, na ukifanya maendeleo nayo itakuwa ndo mwanzo wa mateso yako, hauwezi pata furaha nayo. Sasa yeye ananiambia, Sheikh, nataka mtoto mmoja tu asimamiwe asome dini, huenda akiniombea msamaha baada ya kufa Allah na mimi anisamee madhambi yangu. Sasa angalia Sheikh, imefikia wakati hii mitihani inayopelekea wanawake wanafanya. Sheikh, mwanamke akikubali kufadhiliwa sana na mwanamume, huwa huo ashajiweka rahisi wa kuziniwa na mwanamume.
Zimebaki siku 25 kwenda katika tamasha kubwa la Tunu ya Kheri msimu wa tatu. Zawadi nyingi zimeandaliwa, ila kubwa zaidi ni kwa wale watu wawili watakaobahatika kupata ofa ya kupelekwa Umra na kusimamiwa kikamilifu na taasisi yetu ya Together We Can. Shime alaikum watu wa jiji la Nairobi, mfuriko kwa wingi katika ukumbi KICC. Tamasha hilo litarushwa mubashara katika chaneli zote za MBTV Kenya, YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Nyote mnakaribishwa.